Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Tunasema ni Babu kwa sababu
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Babu Owino amewaka leo pale Mombasa. I know most of you will ask me where was Babu Owino yesterday. There was a graduation ceremony Babu Owino attended, and that tells you why the guy missed day one of ODM at 20 celebrations in Mombasa County. Leo venye amefika Sifuna kama SG ODM akampea nafasi aweze kusalimiana na asalimie vijana at the same time event in the presence of all the ODM leaders and the Central Committee. Na Babu akawaambia kama kawaida yake, bila baba ni babu. Have a look.
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, baba tibim, asanteni sana. Nataka niwaelezee hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba the Great, whom we owe our loyalty, to Baba the Great, whom we owe our love, to Baba the Great that we owe everything that we have. May you rest in everlasting peace. Baba Raila Amolo Odinga was a bridge. He was a bridge that everybody, every leader who is seated here, Baba was a bridge that they used to cross over the turbulent waters. They used the bridge to cross over the sharks and the crocodiles. Baba was a ladder, a ladder that we used to climb to higher levels. That ladder is no more. Baba was a shield, a shield that protected us from our oppressors, and that shield is no more. Baba Raila Amolo Odinga, I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on.
Thank you.
Kidogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Wacha niongee kwa sababu Raila alipokuwa mzima nilikuwa nachukua hata 1 hour ya kuongea. Saa hizo wadozi wetu wengine hapa hawakuwahi hata kushikwa na mtu wa kanjo. To Baba the Great, we want to tell our people to rise up. Rise with courage. Rise with conviction. Rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Asante.
Bila Babu tabu.
Asante.
Babu Owino amesema ni babu kwa sababu bila babu kuna tabu. Babu Owino gave an explosive speech today na directly aka-attack the youth leader Senator Oginga, Oburu Odinga, the brother to Raila Amolo Odinga, the current party leader of ODM. Babu alianza na kusema time baba alikuwa anaongea for 1 hour mpaka sometimes alishikwa na watu wengine hapo hawajaishi kwa hata na kanjo. We all understand that Babu Owino fought for Raila Amolo Odinga. Kuna hata siku chopa ya baba karibu iangushwe ikiwa somewhere in Uasin Gishu County, baba na Babu walikuwa pamoja. Junet Mohamed was also present. So Babu Owino and Raila Amolo Odinga had close ties. So the people around Raila Amolo Odinga Hawakuwa wanatakia Babu mema. That explains why Babu Owino has never got any position in the ODM leadership, both in the party and in the National Assembly. Sasa hii Babu ameshasema na ashaamua, bila baba ni Babu. Earlier on kulikuwa na hawa watu wa ama experts wenye wako kwa serikali kina John Mbadi walikuwa wamewarn Babu Owino about talking about succession politics. Na Babu aliwaambia wazoee mapema. I want to play you a short clip of Babu Owino lecturing John Mbadi about ODM leadership and succession politics in the Luo Nyanza. Have a look.
Baada ya baba ni babu. Na tunasema Gidi, sikiza hii.
Leo unatangaza hapa Radio Jambo, eh?
Sikiza hii. Sikiza hii.
Wewe ndio king, the next kingpin.
Baada ya baba, saizi baba ndiye ako kwa kiti.
Yes.
Lakini baada ya baba ni babu. Na tunasema huyu ni babu wa baba. Unanielewa vizuri? Ya pili, kwa nini nasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu ni babu, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Babu kwa sababu. Bila babu tabu.
Okay. Kwa hivyo leo rasmi Radio Jambo tarehe 15 Oktoba, Mheshimiwa Babu Owino umetangaza kwamba wewe ndio the next Luo Kingpin.
Ndugu yangu, mimi nataka upigie wale wafuasi wetu. Waulize hapa hewani. Nataka simu ingie. Umejua watu watasema, oh, unasema nini? Hatuwezi ridhi baba akiwa hai. Huyu ni baba yetu. Ako kwa kiti. Lakini we must prepare the next leadership. Hiyo ndio vision. Hatuwezi ishi tu ati saa zile sasa baba amewacha siasa, sasa hakuna uongozi. Ndugu yangu, it can't happen. We must have leadership. Every region wanatengeneza leadership. Leadership, not dealership. So kwa hivyo mimi chenye nakwambia, wale watu ambao wanataka kuleta vita, mimi niko tayari. Walete vita. Mbadi ni CS wa finance. Akitaka vita akuje. Mimi niko kwenye msituni huku opposition. Huku msituni pia ajue tu kuna wild fruits tunaweza kula, kuna wild animals tunaweza kula. Kwa hivyo chakula haikosi huku msituni. So sisi tuko tayari.
Okay.
Yes, bila baba ni babu. Babu Owino, yes. Na ni babu kwa sababu. Na kama babu hayuko inaenda kuwa na tabu sana. And true to his words, during the ODM 20 celebrations, I can tell you Babu Owino has spoken. Kama huyu kijana hataenda kupewa space pale, inaenda kuwa na tabu sana. What do you think? Express opinion in the comments, give the video a like and remember to subscribe. Thank you for always tuning in.